Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumeona wabunge wetu wa Pwani jinsi wanavyowadhalilisha wananchi wao ndani ya mkoa wa Pwani. Yale matukio waliokwenda kuzindua Nairobi kuwa ati wana mshikamano wa kuwa wao wameshikamana kama viongozi wa Pwani. La, wengine wao walikuwa ni viongozi tawala zilizopita, waliwafanyia nini wananchi wao? Pia wamefeli pakubwa ya kwamba kwa nini kongamano lile hawakulifanya hapa hapa Mombasa, wenda lifanya Nairobi, ya kwamba wao wana interest zao, si manufaa ya wananchi, hapana. Kwa sababu kama leo wao wengine waliohudumikia wananchi kwa vipindi viwili viwili, miaka 10 miaka 10, wamewafanyia nini wananchi wao? Hakuna walichowafanyia. Sasa wanatagua wao msemaji wa Wapwani Ali Hassan Joho sijui. Hii yote ni propaganda. Wanajipigania wao binafsi, alafu wanasema ajenda yao ni poti. Vichekesho ya kwamba kama Kingi alikuwa kwa governor alizungumzia nini masuala ya poti? Hayakuanza leo. Ali Hassan Joho alifanya nini? Alikuwa kuna apigania rasilimali zake. Mheshimiwa Abdul Swamad ndio alioamend kipengee cha Merchant Shipping section 16. Sasa hawa ni wazungu weusi wanaotaka kutunyonya sisi, hawana manufaa yoyote, wanaangalia manufaa yao. Rais William Ruto amekuja mara ngapi hapa Mombasa? Mbona alikuwa anamkimbia William Ruto hapa akija hapa? Amekuja vipindi vingapi William Ruto? Leo na namjua kama nchi na mtawala ni William Ruto. Hawa warongo wana interest zao. Tena kikweli kweli nawaambia wananchi wa Mombasa, hawa tujihadhari nao, wana interest zao ambazo wanazipigania kwa serikali, lakini si matatizo ya mwananchi. Leo kuna ardhi ngapi zimeporwa na Mombasa County? Ali Hassan Joho alikuwa hayajui, Mheshimiwa Abdul Swamad hayajui. Bomani zimeporwa, ardhi nyingi sana zimeporwa za michezo. Mbona hawazungumzii? Ndugu zanguni, haya ni matatizo. Pili, mimi namshukuru sana dadangu Umu Sala alipokuwako ndani ya Lamu katika function moja na Mheshimiwa Governor Bwana Issa Timamy ya kuwezesha vikundi vya kina mama na mshikamano wa jamii ya Walamu. Dada yetu nampatia pongezi sana Umu Sala kwa harakati zake nyingi sana anazowafanyia wananchi. Hata hapa Mombasa ana hari ya kushika vikundi vya kina mama ndani ya Mombasa. Ameanza mchakato huo, lakini tunampongeza huyu mama kwa harakati zake kubwa ndani ya Mombasa na ndani ya Lamu. Pili, mimi nasikitika sana ndugu zanguni na viongozi wa Pwani kwa hawana mshikamano, kwa sababu kama yale matukio yaliyotokea Lamu na Bwana Kindiki akatuambia wahusika wakuu si wenyeji wa Lamu. Kwa nini viongozi wa Pwani hawamshurutishi kina Marubu katika mahakama akaomba msamaha ama wamshtaki Marubu kwa kuharibia jina viongozi wa Lamu? Sasa mkinyamazia hili jambo litaendelea ndugu zanguni. Leo ndani ya Lamu wenyeji 400 ndio wenye hatimiliki. Wazungu weusi ndio wana hatimiliki 1000. Wazungu weusi ndio wenye hatimiliki 1000. Wenyeji wa Lamu 400 ndio wenye hatimiliki. Nyinyi hamuoni hii ni Israeli na Palestina? Jamani, nyinyi angalieni ile ardhi walionayo wa Palestina ni ndogo, wa Israeli ni kubwa. Ndio mfano wa Lamu. Jamani, hivi ni vichekesho ndani ya Lamu. Kama wenyeji ni 400 wenye hatimiliki, wazungu weusi ni wana hatimiliki 1000. Pima wewe uangalie hayo. Pili ama tatu, ndugu zanguni, ni masikitiko ndani ya Mombasa kuona viongozi kama gavana akisema ya kwamba wameweka mtandao wananchi wa Mombasa wawe waki apply kazi kwa mitandao. Wameshindwa kuajiri vijana wao bila mitandao. Sasa wanataka kuwapoteza rada vijana kwamba ukiapply ndio utapata kazi. Kama umeshindwa kunishika mkono kunipa kazi, leo katika mtandao utanipa kazi mimi? Mnawapatia kazi ni kina nani? Hazitafaidi mpwani. Sisi tushazidiwa.
Na nyinyi bado mwaendeleza kazi ile ile ya kutumaliza, kuajiri wasiokuwa wanati. Wewe Mheshimiwa Abdulswamad, angalia kaunti nyinginezo wanaoendeleza kaunti zao ni jamii wa pale pale. Hapa vipi watuletea watu wasiokuwa sisi, alafu leo mimi niombe kazi online, utapata wapi kazi? Kama wewe nyumbani wanijua pua na mdomo, hunipi kazi, utanipa kazi kwa online? So wanipotezea rada tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, huo mpango wako ni wa kumaliza wanati wa Mombasa. Huo mpango wako ni wa kumaliza wanati wa Mombasa kikweli kweli. Jengine ndugu zangu ni ya kwamba nimesikitika kumsikia mbunge wa Mvita na mheshimiwa wa Jomvu na wengineo hata wakipigania uwanja wa Bomani. Hawa ni warongo, kwa sababu Mombasa Municipal Stadium wameshindwa kulizungumzia wakati wa Hassan Joho mpaka sasa, mpaka gavana wao wameshindwa. Mtakuja kiwanja vya Bomani, na nyinyi mnahusika pakubwa. Michezo sahihi mtaosikia Machele Cup, Badi Cup, Professor Naaman Cup. Kwa nini viwanja muvipiganii? Kwa sababu nyinyi mwajua masuala haya, mwayaelewa. Mimi kitu ambacho nakiomba ndugu zanguni kwa Bwana Spika Harub Khatri, kweli waendeleza harakati zako nzuri sana za tournament, lakini hili swala la viwanja Bwana Harub walifikiria vipi? Na wewe ndiyo spika wa Mombasa County, kwa nini hili swala la viwanja hulitilii mkazo na kuvitafuta viwanja ambavyo ni community land? Nyinyi mwenda kodisha viwanja. Sasa mimi nakushangaa ndugu yangu Harub, kama wewe ndio jicho la jamii na wewe ndio walifunga jicho la jamii Bwana Harub, mimi nakushangaa ndugu yangu Harub. Lakini kama leo ungelizuilia kunyakuliwa kwa viwanja hivi na Mombasa Municipal Stadium ikajengwa, basi mimi Bwana Harub utakaposimama ugavana mimi ningekusapoti. Ndio maana juzi tulikuwa na kikao na wenzangu akasema ukiwa karibu sana na wanasiasa utakufa maskini. Na ni kweli, tumeona wangapi walikuwa karibu na wanasiasa mpaka wanaugua wanafariki, mwanasiasa ndo apeleka kigunia cha mchele pale alipokuwa kwa mzima. Hukumshughulikia wewe, hukumshughulikia, lakini amefariki. Oh, alikuwa kwa jamaa yangu huyu, alikuwa kwa hivi, lakini alipokuwa kwa mgonjwa kuandikia ma message nini ni mgonjwa, wewe hukumtambua huyu, hukumtambua, amefariki ndo wamtambua. Viongozi gani tulionao ndani ya Mombasa? Sarakasi. Kwa hiyo mimi nasikitika na viongozi walioko Mombasa, wanawatumisha vijana kwa mambo yao, lakini kijana anapougua hawamtaki, wanamtaka atakapokufa apeleke kigunia cha mchele. Shame on you viongozi. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba mimi natoa pongezi kwa wananchi wa Mombasa County wote na dunia nzima, kwa ndugu yetu Dr. Mkeni, salamu zake anasema anawashukuru sana, mumuombe dua sana, anaendelea vizuri. Ndugu yetu wa Mkeni anawapongeza, haja yake ni dua kwa wingi sana, kwa sababu hali yake inaendelea vizuri. Sasa twashukuru alhamdulillah, yeye mwenyewe nimezungumza naye, aendelea vizuri, haja yake ni dua tu, na yeye ataingia kwenye mchakato huu inshallah baada ya miezi miwili mitatu, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, msiwe na dukuduku. Asema anapata simu nyingi sana, lakini anamshukuru Mungu anaendelea vizuri. Swala jingine ambalo nikimalizia ndugu zanguni, swala la Mombasa ambalo ndugu zetu wa Pakistan wananyanyaswa sana, ambao wale ambao walikuwa wakiishi Pakistan hawana lolote wala hawatarudi kwa zile nyumba. Kwa hiyo tunamuuliza Bwana Shahbal, umetumia njia gani wale ambao walikuwa wakiishi Pakistan wasipate nyumba, watu wasiojulikana waje wakale nyumba? Sasa zilikuwa ukituambia mortgage sijui mwokwaju gani, zilikwenda wapi hizi ndugu yetu Shahbal? Kwa hiyo ndugu yetu Shahbal, kuwa mkweli kwa wananchi wa Mombasa, kuwa mkweli ndugu yetu Shahbal. Kitu chengine ambacho tukimalizia ndugu zangu ni ya kwamba sisi wananchi wa pwani sote tutatakikana tushikamane, tuwe kitu kimoja. Tukisikiza mazungumzo ya wanasiasa wetu, wanasiasa wetu wako na ajenda yao. Ajenda zao ni fiche za kumuumiza mwenyeji. Lakini kitu chengine ambacho mimi nashukuru ni ndugu yetu Fayaz Alisema anawahitaji wenyeji akae nao kuhusu masuala ya ule msikiti. Angalieni huyu anawathamini wenyeji, indignity people Fayaz. Lakini wabunge wetu hawawezi kukaa na wenyeji. Wabunge wetu kina Omari Mwinyi, Badi, Machele, sijui nani, hawawezi kukaa na wenyeji. Kwa sababu gani? Wapate kuwatumia watu wanaokuja, sijui wanalizwa na nini. Na haya mambo wao ndio wanaotudhuru pakubwa. Wanaotudhuru ni wao, kwa sababu wanapewa nafasi za kazi. KPA wanapewa hizi nafasi, wanazipeleka wapi? Alafu wao bandari yaenda, sijui bandari wacha iende, kwa sababu haitunufaishi. Nyinyi wenyewe mwapewa nafasi za kazi, mwapeleka kina nani? Wale wale kina mwana Ubukoko obwana Ufirire ndio mwapeleka kazini, mwasema zile nkura zenu. Lakini kina Abdala, kina Said Naamani, kina Bambam hamuna haja nao, mwatumia tu. Lakini kazi, nafasi za kazi mwawapatia watu wenu, watu wenu. Basi jamani, hatujaamka tu, nyinyi hamujaamka tu, hamjapigwa kofi la fahamu kuwa watu wenu mnawamaliza. Kwa hiyo tunawaomba wabunge wetu wa Pwani, hebu amkeni leo. Poti walioko ndani wengi si wenyeji, na nyinyi mwaona, lakini leo mwaita kikao Nairobi, sisi nini mwatuua nyinyi, nyinyi mwatuua tena pakubwa sana, mwatudhuru. Kwa hiyo ndugu zangu ninyi wananchi wa Mombasa County, tujihadharini na wanasiasa tulionao ndani ya Mombasa County. Ule tuliouona Nairobi wakizungumzia ni ajenda yao wenyewe ya kisiasa, ni ajenda yao wao wenyewe ya kisiasa, si ajenda ya mwananchi. Tunapinga, si ajenda ya mwananchi, ni ajenda yao ya mambo yao. Rais amekuja hapa Mombasa mara ngapi? Mbona hawakwenda wala hawakuzungumzia masuala haya? Leo waitana Nairobi, badala ya kuzungumzia Mombasa waenda zungumzia Nairobi. Huu ni unafiki. Kwa hiyo tunawaambia safari hii tumeamka, tumechoka kutumiwa na wanasiasa. Wanasiasa wa Mombasa County wanapigania nyadhifa zao, na hizi data tunazo, tutakuja zitoa. Lakini ndugu zangu, tumwombeni Mungu sana ndugu yetu Dr. Mkeni. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.